Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imetoa taarifa ya adhabu kwa baadhi ya timu za Ligi Kuu na Championship kwa kukiuka taratibu na kanuni zilizowekwa. Kupitia chapisho ambalo wameweza kulipandisha kupitia ukurasa wao wa Instagram, kuna maelekezo na baadhi ya adhabu kutoka kwa timu mbalimbali kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo pia zimeweza kuorodheshwa, lakini pia namba au mechi za namba, matokeo ya zile mechi, lakini pia adhabu ambazo zimetolewa. Miongoni mwa timu ambazo zimekutana na nyundo hii ni pamoja na klabu ya Yanga, lakini pia klabu ya Mbuni FC, Geita Gold FC, maona Ken Gold na Tabora United, na kuna baadhi ya timu zingine ambazo pia zimeweza kukutana na nyundo hii. Kwa upande wa klabu ya Yanga, kupitia chapisho pale naweza nikasoma au nikanukuu, wanasema klabu ya Young Africans ya mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Azam Complex Septemba 29, 2024 kuelekea mchezo ambao pia ni tajwa hapo juu, yani ilikuwa ni mechi namba 48 ambapo Young Africans ilikutana na KMC FC, lakini pia Young Africans ikabahatika kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC. Yanga walifika uwanjani saa 1:48 usiku badala ya saa 1:30 usiku kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa na kuzingatia kanuni ya 17 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini kwa upande wa timu ya Geita Gold, hii ilikuwa inakutana na Mbuni FC, ilikuwa ni mechi namba 15 ambapo wote walitoka kwa sare ya bao 1-1. Na taarifa hii kutoka Bodi ya Ligi Tanzania imesema klabu ya Geita Gold ya mkoani Geita imetozwa faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania kwa kosa la kukaa au kukataa kutumia chumba maalum cha kuvalia kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika Septemba 29, 2024. Wachezaji na makocha wa klabu ya Geita walitumia eneo la jukwaa kuu kubadilishia nguo, jambo ambalo lilileta taswira mbaya huku likivunja masharti ya kanuni ya 17 ibara ya 20 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 62 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia kuna baadhi ya timu zingine kama Ken Gold na Tabora United ambao mchezo huu ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, na hii ilikuwa ni klabu ya Tabora United ya mkoani Tabora ilitozwa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania na kwa kosa la kushindwa kujumuisha wachezaji angalau wawili wa timu za vijana kwenye kikosi chao cha mchezo tajwa hapo juu kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 ibara ya 6 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Na klabu ya Tabora United ilishindwa kutekeleza masharti ya kanuni hiyo katika michezo yake minne ya awali ya Ligi Kuu ya NBC 2024-2025 licha ya kukumbushwa mara kadhaa kufanya hivyo. Adhabu hii imetolewa na kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Basi hizi ni taarifa za kimichezo kutoka dawati la habari za kimichezo hapa Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, endelea kutufuatilia kwenye taarifa zingine zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.